Ukimwacha mke usifikiri uliyemwacha ni mbaya, wote wanafanana. Tengeneza tu, umwonyeshe unapenda nini, ili umshauri awe kama vitu vile unavyopenda. Kuna wale wanaume ambao wanaitwa, they are those men who are too picky. They are too picky. They are those men ambao wanachagua sana. Unayemtafuta hayumo duniani. Mimi nakwambia, unayemtafuta, yani mimi natafuta yule ambaye kwanza ni mrembo, alafu sio urembo, na IQ yake ni nzuri, alafu na familia anayetoka ni nzuri, alafu awe ni mtu ambaye ananielewa, asiwe na kiburi. Unayemtafuta duniani hayupo. Watu wote wanatengenezwa ili wawe kama wewe unavyotaka. Nirudie tena kwa wanaume, yule mwanamke unayemtafuta duniani hawapo wa namna hiyo. Ni mwanamke yeyote, sifa ya kwanza awe anafundishika, awe anashaurika, awe anakubali ushauri, anakubali kuelezwa. Huyo mnaweza kukaa naye ukamfundisha, ukamshauri, akawa kama ile aina ya mtu unayemtafuta. Lakini yule unayemtafuta aliyetengenezwa tayari hayupo, katengenezwa na nani wa namna hiyo? Kuna wanaume nakodolewa mimacho, wewe nakodolewa mimacho uje paka naogopa. Unamkodolea macho nani? Miaka 40, miaka 45, miaka 50, eti baba sijapata wa aina yangu, bado nachunguza, nafanya uchunguzi. He, unachunguza mpaka leo. Bureau of Investigation. I would advise you, sifa ya kwanza ya mtu utakayemtafuta, anashaurika. Anafanya nini? Anafanya nini? Wa baba simseme anafanya nini? Anashaurika. Yaani ukikaa ukimwambia mke wangu, mke wangu, anashaurika. Mpigie makofi Mama Costa, anashaurika. Ingekuwa kwa mkutano wa siasa ningesema kushaurika oye. You see a lady who is teachable, advisable, guidable is the best one, because she can be into whatever you would wish her to be. A man who is teachable, advisable, flexible, he can be a man that you wish to be. Mwanamke ambaye mimi sikubali, baba yangu na mama yangu walikuwa haendanagi hivyo, nitahatarisha amani hapa sasa hivi. Huyo ni shida. Sasa huwezi kumpata mtu ambaye amenyooka hivi, kwa sababu tangu akiwa tumboni amelelewa na wazazi wake kwa mila tofauti, na wewe umelelewa na wazazi wako kwa mila tofauti. Zinakutana mila mbili zinazojitegemea. Ni kampuni ya Tigo zinaungana pamoja na kampuni ya kusindika tumbaku ili ziwe kampuni moja. Ni rahisi kuunganisha Tigo na Airtel kwa sababu watu wote wanashughulika na simu. Ni ngumu sana kuunganisha kampuni ya kilimo na kampuni ya kuuza vitabu yaungane pamoja. Sasa wewe na mumeo ni makampuni mawili tofauti, different bringing. Mumeo ni kampuni ya Airtel, wewe ni Twiga Cement. Zinataka ziungane. So kuna mambo ambayo wewe lazima uyaache. Lazima. Kuna mambo lazima uyaache. Unajua mimi nyumbani kwetu tulikuwa kasi hivyo. Nyumbani kwenu. Sasa hapa tunatengeneza nyumba mpya. Kuna baadhi ya tabia wewe uziache na mimi niziache, tukutane mahala pamoja, tutengeneze nyumba inayotufaa wote na tabia inayotufaa wote, na tabia hiyo iende kwa watoto wetu.
So sometimes you are looking for a wife who is not on the earth. Hayupo duniani wa namna yetu. Kwanza awe msikivu. Halafu mbili, awe na roho ya maendeleo. Roho ya maendeleo. Roho ya maendeleo. Wewe unayo hiyo roho ya maendeleo, wewe unayo. Wewe hiyo roho ya maendeleo wewe unayo mwenyewe, unayo maendeleo. Awe na roho ya maendeleo. Awapende ndugu zangu. Wewe ndugu zako unawapenda? Pende ndugu zangu, eti ndugu zako tu, na yeye si anakuja na ndugu zake. Cha kwanza uangalie kwamba ni mtu yoyote, lakini zile value, zile tabia ninazozipenda kwake naweza kumpa tu akiwa na uwezo wa kufundishika, akiwa na uwezo wa kushaurika, akiwa na uwezo wa kusikiliza. Kwa hiyo value au thamani nayoitafuta hasa ni uwezo wa kusikiliza, uwezo wa kushaurika, uwezo wa kufundishika, plus ule uzuri unaoutaka. Mtu wa namna hiyo unaweza kumtengeneza kuwa chochote unachotaka, ukaacha mambo ya kuchagua mpaka ukazeeka. Leo una miaka 50, 60, 70, utachagua mpaka siku ya kiyama. Kombola hilo limefika.